Ama baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, naomba muda wenu pamoja na masikizi yenu pamoja na utulivu na akili zenu. Hii ni siku ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Kuna mambo ambayo yanapatikana, kuna mambo ambayo yanatoka kwenye dini. Kila Muislamu mambo haya anatakiwa ayafahamu kinaga ubaga ili aweze kuifahamu dini yake vizuri. Lakini ma'al asafi shadid, watu wanapomaliza kusali sala ya Eid, kila mmoja huwa ana haraka kukimbilia nyumbani kwa sababu ya kile chakula ambacho ameandaliwa na mke wake au ameandaliwa na mama yake au na dada yake. Ndugu zangu katika imani, kumbuka kile ni chakula ambacho kinarutubisha mwili wako, lakini vile vile kuna chakula ambacho kinatakiwa urutubishe moyo wako, ambacho ni chakula kutoka kwa Allah jalla fi'ala na kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni siku nzito, siku ambayo Idi mbili zimekutana, Eidul Adha na Eidul Jumaa au Eidul Usbu'. Hizi zimekwenda kukutana katika siku yetu kama ya leo. Kuna umuhimu, kuna mambo ambayo watu wanatakiwa wayafahamu kuhusiana na dini yao insha Allahu taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, min al-a'mali salihati fi yawmi an-nahar, miongoni mwa mambo ambayo ni mema na ni mazuri katika hii siku ya 10 ya kuchinja, ataqarrubu ila Allah biiraqati dami bidhabhi al-udhiyati. Watu wanatakiwa wajiweke karibu na Allah jalla fi ula kwa kumwaga damu ya vichinjo mbalimbali. Yule ambaye anamiliki ngamia aweze kumchinja ngamia wake, yule ambaye anamiliki ng'ombe aweze kumchinja ng'ombe wake, yule ambaye anamiliki mbuzi na kondoo na kadhalika, waweze kumwaga damu katika siku ambayo ni tukufu. Waalamu, na mjue ndugu zangu katika imani, lan yanala Allaha luhumul adahi wala dimauha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapati nyama ya vichinjo vyenu pindi mtakapovichinja, wala hana haja na damu ya vichinjo vyenu pindi mnapochinja. Wa innama yanaluhu taqwa min ibadihi, na hakika si vinginevyo anachokihitaji kwa viumbe vyake ni ule uchamungu ambao utaonekana kwa yule ambaye Muislamu atasimama imara, atasimama kidete kuamua kutoa fedha yake akaenda kununua mnyama ili aweze kumchinja katika siku ya leo. Ni uchamungu ambao kwamba unakwenda kupatikana kwa mtu kama huyu, wala hakuna kitu chengine ambacho kitaweza kupatikana. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba hawezi kupata nyama ya vichinjo vyenu, wala hana haja na nyama ya vichinjo vyenu, wala ile damu ambayo kwamba inapatikana kwenye vichinjo vyenu. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokipata ni ule uchamungu kutoka kwenu. Hebu angalia ni watu wangapi ambao katika siku ya leo watakuwa na fedha, watakuwa na uwezo, lakini watazuia fedha zao, watashindwa kununua wanyama wa kuchinja katika siku ya leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uchamungu haupo katika maisha yake, ndiyo maana hawezi kuitekeleza hili jambo ambalo kwamba alilifanya Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam, pia alilifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Yule ambaye anayekifanya kitendo hichi cha kuchinja katika siku ya leo ajue ya kwamba huu ni uchamungu ambao anaudhihirisha na kuuonyesha mbele ya Allah jalla fi'ala. Kaangalie Suratul Hajj aya nambari 37, wa dhabhul udhiyati afdalu min atasadduqi bithamaniha, na pale utakapoamua kwenda kumchinja yule mnyama ni bora zaidi kuliko kuchukua ile thamani ya yule mnyama ukaamua kwenda kumpa masikini, ukaenda kumpa fukara kwa ajili ya kumsaidia katika siku ya leo. Ni bora uchukue ile fedha ukanunua yule mnyama uweze kumchinja, kisha upande uweke kwa ajili ya familia yako, na upande uweze kutoa kwa ajili ya wale mafukara na wale majirani zako na wale ambao wasiojiweza, mfano mayatima na wale ambao ni wajane. Lianna dhabha wa iraqata dami ibada, kwa sababu unapoamua kuchinja na ukamwaga damu, hii ni ibada. Tadullu ala ta'dhimi Llahi jalla wa ala. Ibada hii unapoifanya unatoa mwongozo, unatoa dalili na unadhihirisha ya kwamba unakwenda kumwadhimisha Allah jalla fi ula, unakwenda kumtukuza Allah jalla fi ula.